Ushindi, lakini ndio hivyo, siku zote aliyekufunga anatumia weakness yako. Kwa hiyo ameona weakness yetu ndo ametufunga. Kwa hiyo sisi tutaifanyia kazi hiyo weakness and then bado tuna game moja mkononi. Kwa hiyo hiyo game tunaamini tutashinda, tutaenda kwenye stage nyingine.
Nini unachokizungumza labda kwa mashabiki wenu, lakini pia kwa timu nzima kwa ujumla, nini ambacho unaweza kukizungumza kwa niaba yao?
Kwa niaba ya timu yetu ni kwamba na watu wote ambao wameweza kutokea kwamba tunawashukuru sana, lakini pia kesho tukutane hapa hapa na tutajipanga vizuri kuweza kushinda game nyingine ya pili.
Tayari mapungufu umeyajua.
Mapungufu tumeyajua vizuri sana.
Nakushukuru sana Mbaba VC.
Haina noma.
Okay, mambo vipi bro?
Poa bwana, yes.
Bwana, siri ya mafanikio ni nini?
Kikubwa sisi kwetu ni mwendelezo. Huu ni mwendelezo wa kazi nzuri ambayo tunaifanya mazoezini na inajionyesha uwanjani. Umoja, kumsikiliza mwalimu, mazoezi kwa sana na kupunguza yale mambo mengine ambayo yanahitajika katika mchezo. Ndio.
Lakini ukiangalia mapungufu ambayo mmeyaona kwa wapinzani wenu, kwa sababu mchezo ulikuwa ni mkali, na ukiangalia hata katika ile raundi ya kwanza mlikuwa mnakabiliwa na upinzani mkali sana. Baada ya kuwa mmetoka ile kota ya pili, nini ambacho mmekaa mkatafakari ili kusudi kuja na mbinu mpya za kuweza kuwapiku wapinzani wenu?
Kwanza nadhani ilikuwa ni hasa ni mazingira. Sisi tumezoea kucheza sehemu kwetu kule tunapocheza hamna watu wengi kama hivi. Kwa hiyo nadhani atmosphere imetu let down mara ya kwanza, lakini kama kawaida yetu sisi game zetu nyingi tunachelewa kucope. Tunachukua muda sana kurejea katika mchezo. Na ndio kilichotokea leo. Sio mara ya kwanza hawa jamaa wanatufanyia hivi. Ni kama nikumbuka ni mara ya tatu sasa wanatangulia katika kota ya kwanza, lakini tunakuja na tunafanya catch up nzuri. Lakini sio kitu kizuri kwetu, ingawa ni tunachelewa kupick up kama ninavyokuambia, lakini tunaweza ku catch up na timu inaweza kurudi pamoja, kagundua makosa yake mapema na tuka recover.
Umezungumza suala la kumsikiliza mwalimu na kadhalika, lakini pia mwalimu unakuta anasisitiza mazingira mbalimbali ya uchezaji kwa maana ya viwanja. Ni mapungufu gani ambayo umeyaona katika kiwanja hiki na wito wako kwa wadau ili kusudi kurekebisha, ili kusudi next time mnaweza mkafanya vizuri zaidi kulingana na mazingira ya uwanja kama akiwa mazuri, kwa sababu hilo pia tumesikia ni kama lalamiko mojawapo.
Hii ni changamoto kwetu Mwanza. Kwanza tunashukuru kabisa viongozi wa MRBA Mwanza kwa program ambayo wameendeleza mpaka kupata uwanja. Viwanja ni changamoto kwa mchezo wa basketball hapa Mwanza. Viwanja ni changamoto kubwa na vingi vinamilikiwa na taasisi. Sasa unakuta kupata nafasi ya kucheza katika viwanja kama vile ni nadra sana. Viwanja vizuri vipo, kwa mfano hapa Thakafa kuna kiwanja lakini ni cha shule, huwezi mtu kutoka nje ukaenda kucheza. Kuna kiwanja kiko BOT Capital Point lakini ni cha taasisi ya BOT, huwezi kwenda kucheza pale. Kingine kiko Pasiasi, wana limit ya muda, yani mnaambiwa mpaka saa 12 mmemtoka, lakini majukumu pia watu na majukumu, huwezi kumwambia mtu saa 12 amemaliza kucheza katika kaja mazoezini saa 11:30. Kwa hiyo ni changamoto kama hizo, lakini jinsi ya kucheza na changamoto hizo ndio zinatufanya sisi tunakuwa imara zaidi.